Unahisi ya kwamba ni sahihi mtu kudate na bosi wake?
Haikuhusu. Mtu hajamlazimisha mwenzake, so it's fine.
Kitu kama hichi pia watu wengi wamekuwa na comment tofauti kwa ALIKIBA. Tunafahamu Ally ulikuwa uko karibu sana na ALIKIBA pia.
Sasa labda kapata dharura hawezi kuonekana.
Kariakoo, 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 Kariakoo. Oya, chap tondoke, chap tondoke. Yes, tuko na ALLY REHMTULLAH. Brother, mambo vipi?
Poa sana, nakwaje?
Fresh kabisa nadhani. Kwanza tunashukuru kwanza kwa kufanya interview na wewe.
Asante sana.
Labda leo tuanze kwenye exclusive na Jux. Unaweza ukamwelezea Jux ni mtu aina gani kwako?
Bwana, thank you so much kwa watu wote ambao wamekuja. Nashukuru sana kwa producers wote, nashukuru sana kwa DJs wote, nashukuru sana kwa presenters wote. Shout out to everybody who came. The album is out now. Tuendelee kuparty, after party endelea Elements. Asante sana.
Jux ni mshikaji, tumemjua kitambo sana. Yeye anafanya mambo za fashion pia. Tumeshafanya kazi nyingi pamoja na tumeshabadilisha mawazo na vitu kama hizi. So kumsupport ni kitu muhimu.
Reason ya wewe kuja leo kwenye King of Art nini? Sababu tunajua wewe ni designer mkubwa Tanzania.
Mimi kwa kweli ni mpenzi wa Bongo Flava na support wasanii wengi sana, tunafanya kazi nao. Entertainment Tanzania lazima entertainment na mitindo zinaenda hand in hand pamoja. Bila mziki hamna fashion, bila fashion hamna mziki. So hizi zote mbili ni vitu zinaendana pamoja sasa. So muhimu kusupport, kuja, ku show love na vitu kama hizi.
Labda tukianza labda na dress alio dress leo Jux, unaipa asilimia ngapi wewe kama designer?
Alipendeza, alivaa full black. Black is always good for shughuli kama hizi, black is always works.
Moja kati ya vitu ambavyo vimenistaajabisha ni kwamba juu nani Diamond Platnumz amesema Zuchu mke wake. Wewe kama ALLY REHMTULLAH una nini la kuweka hapo?
Sana kupewa nitambulishe nyimbo hii, nyimbo ya ndugu yangu Juma Jux akimshirikisha mke wangu Zuchu.
Kila mtu na maamuzi yake, kampenda kampenda, tumwache aendelee na maisha yake.
Unahisi kwamba mahusiano yao, watu wanasema kwamba yule ni bosi wake, Zuchu hataki ku date na bosi wake, wewe una nini la kuweka hapo?
Kwani nani kasema uruhusiwi kudate na bosi wako? Kila mtu na maamuzi yake bwana. Ukitaka kufanya chochote unafanya tu.
So unahisi kwamba ni sahihi mtu kudate na bosi wake?
Kabisa, kama wamependana wamekubaliana, hamna mtu hajamlazimisha mwenzake, so it's fine.
Simba nimelipata dodo.
Labda tuende sasa kwenye swala zima la Jux leo, album yake naona kuna moja kati ya vitu ambavyo amedress leo, koda ambazo umezikubali kabisa. Tumemwona nao pia Diamond amekuja kusupport. Wewe unahisi ya kwamba kitendo cha Diamond kutokea kwenye hii ni kwamba anazidi ku encourage Bongo Flava zaidi, wewe kama designer?
Of course, mimi naona kama anaona kuna opportunity, anawekeza ndani ya fani ya mziki, anajua hii inamlipa na anataka kujiongeza sehemu tofauti tofauti na kuwa support wengine.
Kuna watu ambao wanatamani kuja kuwa madesigner wakubwa Tanzania. Wewe una nini la kuweka hapo kama designer mkubwa Tanzania? Kwa sababu kuna watu wanatamani kuwa katika level ambayo upo wewe. Unawashauri nini?
Kwanza kabisa mitindo ni biashara. Watu wengi wanaingia na fani wanadhani mitindo ni kuwa maarufu, lakini lengo lao ni kuwa maarufu na sio kuingiza pesa. So kwanza kabisa hii ni kazi, lazima uheshimu na uifanye kazi kimoyo wako, unajua. Vitu vingine lazima uisomee kitu kama hii, kuna mtandao, kuna vitu kama hizi. Sasa soma, huwezi kuingia kichwa kichwa tufanye watu.
Wapo baadhi ya watu wanaogopa sana kufanya kazi na madesigner wakubwa. Labda same mtu akitaka kufanya kazi na ALLY REHMTULLAH anatakiwa na kiasi cha shilingi ngapi mfano?
Mimi kawaida sifanyagi kazi aina hiyo. Mimi kawaida ofisi yangu iko Masaki Chole Road, napatikana pale muda wote. Wa designers wengi wanashakuja na wanakaa na mimi, tunaongea, tunashauriana na vitu kama hizi. So I'm always available kuongea na watu wote.
Ina maana mtu akitaka kufanya kazi na wewe anakuja ofisini.
Kabisa.
Ana labda tuseme mfano designing yako ambayo unamshauri msanii maximum labda kama anahitaji kutoa video anatakiwa aje na shilingi ngapi ili aweze kufanya kazi na ALLY REHMTULLAH?
Mimi nimeacha kufanya kazi za music videos kitambo sana. Nilikuwa nafanya zamani sana. Sasa hivi na base sana zaidi kwenye biashara. Unajua unapoanza unafanya vitu tofauti tofauti, lakini sasa hivi unajua nimeshachukua mitindo kama biashara.
So mara nyingi sasa hivi nafikiria zaidi kibiashara zaidi. So tunafanya mass production, tunauza nguo dukani na vitu kama hizi. Lakini kustyle wasanii na vitu kama hizi hatufanyi sana.
Labda ni msanii gani wa Afrika ambaye ALLY REHMTULLAH na angependa sana kufanya naye kazi?
Kwa kweli nilitamani sana zamani sana kumfanya kazi na Diamond. Nimeshafanya kazi naye mara nyingi tu, kwa tangazo zake nyingi, music video zake nyingi. Tumeshashauriana, tumeshaongea. Wasanii ni wengi tu, lakini
Ukitudadavulie labda Diamond alikulipa shilingi ngapi siku unafanya naye kazi?
haikuhusu.
Okay, Ali, watu waliwishi sana siku ya leo kumuona ALIKIBA hapo kwa sababu tunafahamu pia ni Zero Legends na walishakuwa marafiki wakubwa sana baina ya Jux na ALIKIBA, lakini hakuweza kuwapia. Kitu kama hichi pia watu wengi wamekuwa na comment tofauti kwa ALIKIBA. Tunafahamu Ali, ulikuwa uko karibu sana na ALIKIBA pia kwenye masuala ya kumdesign mavazi. Kwa situation hii ambayo imetokea na leo pia hajaonekana hapa, kwako Ali unaizungumziaje?
Labda kapata kazi zingine. Mimi mwenyewe nimealikwa, naalika shughuli nyingi sana. Siendi kila sehemu, inategemea na aina ya kazi na vitu kama hizi. Kazi zetu kila mtu anajua ni za usiku, za jioni na mambo mengi. Sasa labda kapata dharura hawezi kuonekana.
Imekuwa ngumu sana Ali siku hizi wasanii kutoa album. Mara chache unasikia bwana anatoa EP. Tumeona Jux ameamua leo kujisacrifice, ametoa album. Ni albamu yake ya pili. Kwako Ali, unampa max ngapi kwa Jux?
Kwa kweli amejitahidi. Unajua, kwanza kabisa namheshimu sana kwa kitu alichofanya hapa. Kikubwa ni kualika ma presenters, ma DJs, kuwapa heshima ile, na sio wasanii peke yake, unajua. Kwa sababu unajua kabisa kila clubs, kila radio station kuna ma DJs, lazima wamsupport, wasapotiane ndio muziki iendelee. Na yeye kajitahidi kufanya kitu kama hii leo.
Yeah. Ali, tuzungumzie sasa industry nzima ya muziki. Najua ulianza kitambo sana, miaka mingi sana Ali, nakufahamu uko karibu na wasanii wengi. Sasa hivi unaona thamani ya muziki wa Tanzania inaenda wapi?
Kwa kweli ni kubwa sana sasa hivi. Ukiangalia wasanii sasa hivi wanaheshimika, wana hela, wanajitegemea, sio kama zamani. Na that's a good thing.
Kuna kitu chochote labda cha kumshauri kijana ambaye sasa yuko nyumbani huenda na alitamani kuwa kama Jux, lakini hofu yake kubwa ni kupitia zile changamoto ambazo huenda Jux naye alikutana nazo kipindi anaanza. ALLY REHMTULLAH, ukiwa kama mwanamitindo na umepitia pia hizo changamoto, una uwezo wa kumwambia kitu chochote kijana ambaye yuko nyumbani na amekata tamaa?
Kwanza kabisa usikate tamaa. Kufika popote sio safari rahisi. Mimi mwenyewe nimefanya kazi miaka 5 peke yangu bila ofisi, bila msaidizi yoyote. Na sasa hivi na ofisi kama 3 na wafanyakazi zaidi ya 40 na tunapambana. Lakini imechukua zaidi ya miaka 5, nimepambana, nimeasa, nimepanda daladala, nimehangaika, nimeenda Kariakoo kununua vitambaa, vitu kama hizi, kila kitu, lakini I didn't give up. So mwisho wa siku lazima upambane, kupambana ndio kila kitu.
Bwana Aslay bwana amesainiwa kwenye lebo, maana tuliona kuna ukimya fulani wa Aslay. Sony Music wamempa nafasi nyingine tena. ALLY REHMTULLAH anamzungumziaje Aslay?
Aslay sijafahamiana sana, nimeshafanya kazi na mara chache tu, zamani sana. So siwezi kusema chochote, lakini kama kapata offer nzuri, ni kitu kizuri kwake, hongera zake.
Kuna wimbi la madesigner sasa hivi wamekuwa wengi, kila mtu anajifanya kuwa designer. Music video naye unakuta anajiamua kuwa stylish. Una nini la kuwashauri wasanii pindi wanapochagua madesigner kwa ajili ya nguo zao?
Kuna ma designers na kuna ma stylists. Designers ni mtu anabuni mavazi, stylist na mtu anachagua mavazi. Stylist anaweza kwenda kwa designer tofauti tofauti, anachagua mavazi, anamvisha msanii. Mwisho wa siku nadhani msanii mwenyewe akishazindua music video yake, yeye anajua kabisa anataka muonekano awe kivipi. Yeye anataka kujua personality yake, anataka watu wamuone kivipi. So akishajua hiyo inamsaidia pia kuchagua nani anataka amvishe.
Kuna moja kati ya comment ambazo tuliona Zuchu aliandikiwa, aliambiwa kwamba Zuchu anaimba miziki ya kiutu uzima lakini anavaa kama mtoto. Wewe kama ALLY REHMTULLAH, una nini la kuweka hapo kwenye style za Zuchu?
Eti 5,000. Hii inashika mia. Ah.
Zuchu ana style yake kipekee kwa kweli. Huwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Lakini that is what inamtofautisha na watu wengine. So yeye kaamua kabisa mimi nataka niwe kama hivi na nitafanya kama hivyo.
Wewe unahisi ya kwamba anachofanya ni sahihi?
Yeye mwenyewe amefurahia, so why not?
Wewe unahisi ya kwamba the way ambavyo ana dress ni kama mtoto kweli?
Sidhani. I think she's fine.
Sasa la kumalizia malizia, una nini la kuweka hapo?
Mimi ningesema tu follow your dreams and do what you want to do.
Thank you.
Asante.
First question is going to be, what can you implement the music industry in Tanzania?
What can I implement? I think the music industry in Tanzania is doing very well right now. As you see before, zamani ukiangalia music video, there was no budget. Unaona kuna producer moja tu, director moja, anaenda na video yake na kamera yake, ana shoot music video sasa hivi. Sasa hivi music video kuna makeup budget, kuna wardrobe budget, kuna album launch budget, kuna budget ya kiasi. That means music is growing in Tanzania, which is a great thing for the industry.
Can you give us a percentage that you've seen that growing from Tanzania right now?
Sasa hivi unajua kuangalia tu hii utaona tu sasa hivi ma stylist wako wangapi Tanzania. All the stylists wanaishi kwa kazi ya wasanii. All music videos kila kwa stylists tofauti tofauti. That means there's an opportunity for growth and it's growing tremendously.
Would you prefer having a workshop and having everybody in the board to actually implement the women in Tanzania, especially Zuchu? It's just the famous, right? What would you say about Zuchu?
I think Zuchu is fantastic. She came out from nowhere. Now she's all over the place. She's done very well for herself.
Is it always about her dream or is it always about Tanzanians' dream?
I think it is about her dreams and how she has worked hard for it.
And what would you actually, if you had an opportunity actually to meet up Zuchu and tell about the gender equality, about the woman growth in Tanzania, what would you say about it?
I just say, girl, do your thing.
Sounds good. Thank you so much for this interview.
Asante sana. Thank you.
Bye.
Oya, chap tuondoke, chap tuondoke.